Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ninaomba leo tuendelee na somo lile ambalo tulilianza. Lile somo linasema msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Leo tunaangalia sehemu ya pili ya hili somo. Tuliangalia sehemu ya kwanza nafikiri wiki kama mbili zilizopita, na leo tunaangalia sehemu ya pili ya hili somo. Somo linasema msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Msaada wa Mungu katika jibu la maombi. Nilizungumza nikasema kwamba Mungu ameweka utaratibu wa kukusaidia wewe pale unapokuwa na shida katika uchumi, katika ndoa, katika familia, katika afya. Mungu ameweka utaratibu wa kukusaidia, na utaratibu huo ni utaratibu wa kuomba. Kwa hiyo unapoomba ndipo Mungu sasa anakujibu. Na hata kwenye ile kitabu kile cha Mathayo 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, alafu tafuteni nanyi mtaona, alafu bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo jambo la kwanza kabla ya kitu cha aina yoyote unapaswa kuanza na maombi. Kwa hiyo Mungu kabisa anajua kinachokusumbua, Mungu anajua mahitaji yako, Mungu anajua shida uliyokuwa nayo, lakini ameweka utaratibu wake kwamba lazima uanze na maombi. Hata kama kuna biashara unafikiria kufanya, usiende kwanza kuifanya, omba kwanza Mungu athibitishe. Kwenye Methali nafikiri 16, nafikiri mlango wa kwanza, anasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo inafaa kabisa ujiandae. Najiandaa kufanya biashara, najiandaa kwenda kuajiriwa, najiandaa kuuza duka, labda najiandaa kupeleka mtoto shule, najiandaa labda kwenda kusoma, najiandaa kulima. Unajiwekea kabisa mipango yako, lakini hiyo mipango kabla hujaifanya, jambo la kwanza unatakiwa ufanyaje? Uombe. Kwa sababu gani? Mungu anajua maisha yako. Mungu anajua kesho yako itakuwaje. Mungu anajua wewe unapaswa kuishi maisha ya aina gani. Sasa usipoomba ukaenda ukaanza tu, unaweza ukaenda ukaanza jambo nje na mpango wa Mungu alafu ukapata hasara. Na ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakipata hasara, wamekuwa wakianguka kwa sababu hawaanzi na maombi, wanaanza na kutafuta. Mtu anakuwa na shida ya uchumi, anakuwa na shida ya fedha, badala aombe kwanza ili Mungu amuonyeshe kwamba afanye nini ili apate fedha, anaanza na kwenda kutafuta fedha. Anaanza kufikiria kufanya biashara, anafikiria hapa labda nifungue duka, labda hapa labda niuze maji, hapa labda nikaajiriwe. Mtu anaanza kwenda kutafuta fedha, lakini ameruka kipengele cha kwanza cha maombi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mlango wa kwanza anasema hivi, kabla ya mambo yote, huyu ni Paulo anawaambia watu kwamba Mungu anasema hivi, kabla ya mambo yote nataka dua, nataka dua, nataka sala, nataka maombezi na shukurani zifanyike kwa watu wote. Yaani kabla ya mambo yote, kabla hujafanya chochote, Mungu anasema hivi, anataka dua, ufanye dua, anataka ufanye sala, anataka ufanye maombezi, anataka pia ufanye na shukurani, maombi ya shukurani. Lakini principle hii au mstari huu ufanyike kwa watu wote. Kwa hiyo sio watu wachache, watu wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tu mwenyewe jiulize, mangapi umefanya bila kuomba? Mangapi umepanga mwenyewe pale kwako, umekaa tu ukapanga mipango yako alafu ukaenda kuanza? Ni mengi sana. Na katika hayo mengi ukiangalia mbeleni kuna vikwazo vinainuka. Kwa sababu gani? Hamkulianza na Mungu. Hamkulianza na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haukulianza na Mungu, umelianza mwenyewe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza unapaswa kuanza na maombi. Kuna ndugu mmoja ambaye tunapoongea muda huu, huyo ndugu amefariki. Alifariki nafikiri mwaka 2000 na nafikiri na 21 au na 22. Huyo ndugu alikuwa amelazwa hospitali au alikuwa anaumwa kwa miaka 7. Huyo ndugu ameumwa kwa miaka 7. Hawezi kuamka hapo kitandani mpaka amepata vidonda. Lakini kumbe huyu mtu wakati ameanza kuumwa sasa, hakuanza na maombi ili Mungu amuelekeze matibabu yako wapi. Na bahati nzuri sasa yule bwana akakutana na ndugu yetu fulani hivi, na huyo ndugu akamuunga kwetu. Kwa hiyo tukaanza kumwombea yule ndugu sasa. Tukamwombea kwa siku za mwanzo zile zilikuwa ni siku ngapi? 28. 28 za mwanzo zile. Yule ndugu alikuwa kabisa amelala, hawezi kuamka. Fikiria miaka 7, sio mchezo, miaka 7. Yaani mtoto anazaliwa mpaka anaanza shule, mtu amekaa hapo kwenye kitanda. Tukaanza kumwombea, mama pia alikuwepo, mama naye akaanza kumwombea, kuomba naye usiku mchana. Yule ndugu akaja akaamka kwa mara ya kwanza kwenye miaka 7, akaamka. Akaanza kweli kufuatilia miradi yake, shughuli zake, kweli malori yake anafuatilia, mambo yakawa yamekaa sawa sawa. Lakini Mungu akasema hivi kwamba huyu mtu Ibilisi ameandaa kifo chake hospitali, na huyu mtu pia kifo chake kimeandaliwa kwenye dhehebu ambalo anasali. Kwa hiyo sehemu hizo mbili hatakiwi kwenda hospitali, lakini pia kwenda kwenye dhehebu ambalo alikuwa anasali. Akienda huko ndo amepotea. Sasa yule ndugu baada ya kuona sasa yuko vizuri, sasa anaweza kuamka, anaweza kupiga hatua akatembea, anaweza kuangalia miradi yake ikaingiza fedha, kuna sasa hapa tayari, hapa tayari. Akarudi kule ambako aliambiwa asiende. Akaita watu pale kwake wakamfanyia ibada, akachanganya madhabahu hizi. Siku sio nyingi mambo tena yakaamka. Ugonjwa ule ukarudi. Mama akampigia simu. Akamwambia, vipi ulikuwaje? Mbona ulikuwa vizuri? Kwa nini amekuwa haya? Akamwambia, unajua bana, mama mchungaji, naomba tu nisamehe. Kuna siku hapa kuna ndugu alikuja mahali hapa wakanifanyia ibada hii, kuna naona itakuwa yale maelekezo ulionipa sijafanya, ndio maana nimerudia. Mama akamwombea rehema, akamwombea neema vizuri, mambo yakakaa sawa sawa. Akarudi tena vile vile kwenye shughuli zake. Baada ya kama mwezi mmoja nafikiri, kama mwezi mmoja hivi au miezi miwili au mitatu hivi, baada ya hapo tena akasikia kuumwaumwa. Akasikia kuna daktari ametokea wapi? Tokea sijui ni wapi, sijui ni wapi ilikuwa. India. Kwamba kuna daktari bingwa ambaye huyu ametokea India ndio mwenyewe anajua kutibu. Na tayari ameshaongea naye kwamba aende akatibiwe. Mama akamwambia usiende. Usiende. Kumbuka Mungu amesema hivi, kifo chako kipo hospitali, usiende. Yule ndugu akusikia. Akaenda, alivyoenda, alivyorudi, akalala kitandani mwaka mzima na akaenda akafariki. Kwa sababu gani? Hakumuuliza Mungu. Hakumuuliza Mungu kwamba Mungu, hapa nilipo ninavyoumwa hivi, nimesikia kuna dokta anatokea India anakuja. Je, niende akanitibu? Hakuuliza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine naye mtaa huu huu hapa hapa Kamorongo naye ameenda hivyo hivyo. Alikuwa anaumwa sana kwa muda mrefu. Pastor hapa anamfahamu. Kwa muda mtaa huu huu kwa muda mrefu sana, akaja hapa vizuri, tukamwombea siku 7 mfululizo. Yule ndugu alikuwa na shida ya nini? Kifua hiki. Yule ndugu kabisa akapona kabisa vizuri kabisa na maisha yakaanza kwenda. Lakini na hivyo hivyo kwamba aliambiwa kwenye dhehebu ambalo alikuwa anasali kule hamna nguvu za Mungu, kule hakuna roho wa Mungu. Kwa hiyo akienda kule yale makito ambayo ako nayo yatamrudia. Na kwa sababu sasa amegusa huu ufalme alafu amerudi nyuma, mapigo yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo akaamua asiende, lakini pia atoe na sadaka nini ya ukombozi. Kaombewa vizuri, kapona, kaona sasa nina nguvu, ona sawa. Sasa nirudi kule nilikotoka. Tumemzika yuko futi 6 chini hapa. Hapa hapa. Kwa nini nawaambia haya? Kabla hujafanya kitu, muombe kwanza Mungu. Usikurupuke kwa sababu ya shida. Usikurupuke kwa sababu kuna tatizo umelipata, ukaona sasa hapa hii shida lazima nimalize, ukatoka speed speed ukaenda ukaanza, utakutana na mapepo huko upotee. Utakutana na uharibifu huko utapotea. Muda mwingine hata ni mtu kabisa anaumwa na kabisa Mungu amepanga huyu mtu matibabu yake yako wapi? Hospitali. Muulize Mungu, uende aina gani hospitali? Haleluya. Mimi kwa mfano hapa Arusha kuna hospitali kabisa, najua ukienda kutibiwa hapo umeenda. Hapa Arusha hapo ipo. Ukipeleka mke wako pale kujifungua wanampiga operation, yani hapa hapa Arusha. Sasa faida ya kumuuliza Mungu kwamba Mungu, haya wakati huu umefika niende, Mungu atakwambia usiende hospitali hii, nenda pale, iko hapa Arusha. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio faida ya kufanyaje? Ya kuanza na Mungu. Wangapi hapa? Hebu tu mwenyewe kaa chini alafu ujiulize kwenye mambo yako, shida ikija, unaanza kwenda kutafuta majibu ya shida uliyokuwa nayo, au unaanza kumtafuta Mungu? Yaani lazima ujifunze, yani hii kitu ikae kichwani. Umekaa pale kwako na mke wako au na mume wako, mnaweka mipango ya kufanikiwa. Kabla hamjaifanya, kabla mjafanya, ongeeni kwanza na Mungu. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Hakikisha kwenye kila ambacho unakipanga, kabla hujaanza kufanya, muulize Mungu ili sasa akuonyeshe, unaanzaje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kwenye ile Hosea 4 mstari wa 6 unasema watu wangu wanaangamizwa. Kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje?
Kukosa maarifa.
Kwamba watu wangu sio wanaangamia. Yaani mtu hafi mwenyewe. Biashara yako haifi yenyewe. Familia yako haiharibiki yenyewe. Watoto wako hawaharibiki wenyewe. Hawa watoto wako kuna anayewaangamiza. Yaani kazi unayofanya haiharibiki yenyewe, kuna vinavyoangamiza. Ndio maana nasema hivi, watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia wenyewe. Hapana, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa maana wamekataa maarifa yangu. Yaani watu wenyewe wamemkataa. Hebu nisomee. Nisomee Hosea. Hosea 4:6, nisomee hapo. Fanya haraka. Haya. Hosea 4. Soma. Soma.
Hosea 4.
6.
Watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi.
Rudia hapo. Rudia tena.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, ndio.
mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi.
Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako.
Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Mimi Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe watu wanaangamizwa kwa sababu gani?
Kukosa maarifa.
Kwa sababu gani?
Kukosa maarifa.
Amesema hapa wamenikataa, kwamba sababu ya hawa watu wamekataa maarifa yangu. Ndio haya ninayozungumza hapa sasa, kwamba mkifika kule kwenu, mkipanga mambo, usiende kufanya kwanza. Usifanye kwanza, muulize Mungu kwanza. Sasa mtu mwingine anachukulia kawaida, lugha ya mtaani anachukulia poa, mimi naenda tu. Lakini nasema hivi, kabla hujaanza ongea kwanza na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema watu wangu wanaangamizwa. Yaani wewe, nisikize vizuri, familia yako wewe inakufa kwa sababu wewe kuna maarifa ya Mungu umeacha. Familia yako inasambaratika kwa sababu kuna maagizo ya Mungu umeacha. Biashara yako inakufa kwa sababu kuna maarifa ya Mungu umeacha. Kuna kitu Mungu amekwambia ufanye, haukufanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto wako wanaharibika kwa sababu gani? Mungu amekwambia watoto wako lea hivi.
Wewe ukaacha, ukalea unavyojua wewe, ukalea kikwenu, ukalea Kimasai, ukalea Kizigua, ukalea Kichaga, ukalea kidemokrasia. Lakini Mungu anasema hivi, watoto wako watafundishwa na Bwana. Kwa hiyo kumbe mtoto wako unatakiwa umlee katika njia ya Mungu. Wewe umelea unavyojua wewe, umelea kulingana na mila za kwenu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani maisha unayoishi wewe, unaishi maisha ya namna gani? Haleluya. Narudia tena. Jamani, mnisikilize vizuri hapa. Mnisikilize. Haleluya. Mnisikilize. Hapa nani najua kuna Wamasai hapa, kuna Wachaga hapa, kuna Wazigua, kuna Wafipa, yaani kuna makabila yote tuko hapa na wengine kule, si ndio? Sawa. Unapompa Yesu maisha yako, unapoamua kutembea na Yesu, huo umasai wako unauacha. Unapoamua kutembea na Yesu, huo uzigua wako unauacha. Huo uchaga wako unaacha. Unaanza kufuata Yesu anakuambia nini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani zile mila za kule kwenu zote unaweka chini. Unaanza kufuata Yesu anakuambia nini. Unafuata Biblia inakuambia nini. Sasa watu wengi wanaangamia wapi? Juzi hapa nimeenda kuongea na familia moja hivi, kusaidia katika ndoa. Wanasuluhisha ile ndoa kwa mila za kwao. Nikawaambia hivi, hii ndoa imekufa. Kwa sababu mnapokwenda kimila alafu mnamuingiza na Mungu hapa, hii ndoa inakufa. Kwa sababu gani? Wanaishi maisha ya kijamii na kifamilia kwa kufuata mila za kwao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakusaidiaje? Wiki iliyopita ile nisema kwamba majibu ya Mungu yanakaa katika utukufu. Haleluya. Sasa hebu leo tuangalie sasa sehemu ya pili ambayo Mungu huwa anaweka majibu yake kwako. Tuangalie sehemu ya pili na nitakusomea kitabu kile cha Mwanzo 3. Mwanzo 3 nitakusomea mstari kuanzia mstari ule wa 6 nafikiri nitaishia mpaka wa 8. Anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mke wake wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwita, uko wapi? Akamwambia, akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe kwamba Mungu ameweka majibu ya mahitaji yako kwenye wakati. Mungu ameweka majibu ya uchumi wako kwenye wakati. Unapoomba, unaposali, Mungu akusaidie pale pale, hapo hapo tayari Mungu anajenga wakati wa hayo majibu yako. Kwa hiyo majibu yako ya familia, majibu yako katika ndoa, majibu yako katika uchumi, majibu yako katika masomo, majibu ya aina yote ambayo Mungu umemuomba anayaweka, narudia tena, anayaweka kwenye wakati. Na huo wakati umewekwa kwenye tendo au matendo. Kwa hiyo majibu yako yapo kwenye tendo. Haleluya. Kwa ile tendo ndio lina wakati. Ndio maana ukiangalia hapa, Hawa baada ya kula ule mti, kula tunda ya ule mti, wakati ukajitengeneza wa Mungu kushuka na kutoa hukumu. Haleluya. Kuna matendo ukiyafanya yanakutengenezea wakati wa Mungu kushuka, sio kubariki, kulaani.
Kuna matendo ukiyatenda Mungu anashuka, yani anajenga wakati, alafu Mungu anashuka kuja kukubariki. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, ukisoma kwenye nafikiri ni Mathayo, nafikiri ni 16:27 hivi, anasema kwamba Yesu atakuja na utukufu wa Baba yake na malaika zake, na atamlipa kila mtu kwa kadiri ya nini? Ya matendo yake. Yaani unapoomba, labda naombea familia kwa jina la Yesu, au Yesu nakuita kwenye familia, Yesu nakuita katika ndoa, Yesu nakuita katika uchumi wangu, Yesu naomba uniinue. Ukimwita Yesu, Yesu atashuka na utukufu wa Baba yake pamoja na malaika, alafu atakufanyia malipo, yani atakusaidia. Lakini anakusaidiaje? Kwa kadiri ya kile ulichokitenda. Kwa lugha rahisi, tendo ndio ufunguo wa mafanikio yako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Narudia tena. Jamani, msikie kitu na muelewe. Majibu ya maisha yako yenye kukusaidia, Mungu anaweka kwenye wakati, na huo wakati Mungu anauweka kwenye nini? Kwenye tendo. Ndio maana Adamu na Hawa walipokula tunda, niliwaambia wiki iliyopita kwamba Biblia ikisema tunda, sio tunda kweli, sio nyanya ile, sio chungwa, sio apple. Tunda ni tendo. Ndio maana kwenye Mathayo anasema hivi, mtawajua kwa matendo, kwa matunda yao. Yaani watakuja manabii wa uongo. Nisikilize vizuri. Watakuja manabii wa uongo. Watakuja Wakristo wa uongo. Watakuja watumishi wa uongo. Yatakuja makanisa ya uongo. Zitakuja huduma za uongo. Watakuja marafiki wa uongo. Zitakuja mipango ya uongo. Lakini yote haya mtayajua kwa matendo, kwa matunda yake. Matunda ni matendo, niwaambie hivyo. Haleluya.
Amen.
Kulingana na Biblia ikisema mti, mti ni mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwenye ile Yohana ngapi? Yohana 15:1 anasema kwamba mimi ni mzabibu na Baba yangu ndiyo mkulima. Yaani Yesu anatoa mfano kwamba mimi Yesu ni mti wa mzabibu, yaani ni mti unaopendwa. Sababu Waisraeli walikuwa wanapenda nini? Zabibu, wanapenda divai. Kwa hiyo ukiwa na mzabibu unapendwa. Kwa hiyo mimi ni mzabibu. Mimi ni mti aina ya mzabibu. Kwa tafsiri ya mti ni mtu, tafsiri ya matunda ni matendo. Kwa hiyo haya matendo ukiyafanya ndio pale unafanikiwa au usifanikiwe. Ndio maana Adam na Hawa kuna tendo walilifanya. Tena maandiko yako wazi. Sasa mti huu watamanika kwa nini? Kwa maarifa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini hatupigi hatua? Kuna matendo unayafanya yanakujengea wakati mbaya. Kwa nini unafanikiwa? Kuna tendo ulilifanya, aidha umejua au haukujua, ndio maana umekuwa na wakati mzuri. Haleluya. Maana Yesu atashuka na utukufu wa Baba yake pamoja na malaika, lakini Yesu hawezi kufanya. Ili afanye lazima aone nini? Tendo. Asema hivi, naliangalia neno langu nipata fanyaje? Kulitimiza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa ukaomba Mungu, majibu yake yapo kwenye nini? Wakati. Na huo wakati uko wapi? Kwenye tendo. Kwa hiyo watu waliofanikiwa, wanaopiga hatua, wanajua tu nichukue. Okay. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu niwapeni mfano wa kawaida. Mfano wa pesa, sawa? Hivi si kuna watu wana hela nyingi, si ndio? Si ndio? Lakini hata mlango wa kanisa haujui. Si ndio? Mwitikie, kama ndio mwitikie ili nijue tuko pamoja.
Ndio.
Si kuna watu ni billionaires, si ndio? Lakini hawajui hata ile baba yetu uliye mbinguni hawajui, si ndio?
Ndio.
Hivi yule na wewe tofauti ni nini? Tofauti iko wapi? Yule amejua tendo kwamba ili nishike niwe bilionea kuna tendo nifanye. Alafu anafanya siri, hakuambii. Hasemi. Mahali ambako wewe umemzidi, wewe utarisi wapi? Duniani wapi? Na mbinguni. Yeye hapo duniani anaweza akarisi maisha mazuri, lakini mbingu asiione. Lakini mbingu asifanyaje?
Asione.
Asiione. Lakini maisha ya duniani kabisa kama maisha mazuri, lakini mbingu haoni.
Lazima hivi kwamba ni nini? Ni rahisi ngamia kupita katika nini? Tundu la sindano, si ndio? Kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni. Kwamba kuna watu, naomba tumute kule kwenye simu, mtandaoni, tumute, mute. Kwa hiyo mahali ambako wale wanakuzidi ni tendo. Ndio maana Yesu akatoa mfano kwamba ngamia anapita kwenye sindano. Na sindano nafikiri kwa lugha ya wenzetu walikuwa wakisema ni mlango mdogo ule. Yaani ukiwa na geti, alafu pale kuna kamlango kadogo kale ndio kale inaitwa sindano. Sio sindano kweli ile ya kushonea nguo hivi. Sio hiyo. Ni kamlango kadogo kwamba ngamia anapita pale, lakini tajiri pale hapiti. Kwa hiyo mahali ambako watakuzidi duniani, lakini mbingu haoni. Sasa angalia, wewe unatakiwa uyajue yote sasa kwamba hapa duniani nitende hili. Jamani, ndio maana Waisraeli hawa wana hela wale jamaa. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba hapa tufanye hivi, alafu ni wasiri, hawasemi. Ukiangalia hivi utafikiria ni fukara, utafikiria wao ni masikini, kumbe hapana. Siri moja wapo mafanikio sio kuongea ongea. Mungu amekupa ufunuo wako kwamba fanya kitu hiki hapo ufanikiwe. Wakiongea mtaa mzima na mpango wa kufungua sheli, na hii sheli hii itakaa pale hivi, itakuwa hivi, itakuwa vile, unapiga mastepu yako, itakuwa hivi, itakuwa pale, itakaa. Angalia Haleluya. Watu wakishasikia ile watakutangulia waje kukuharibia. Bwana asifiwe sana. Yaani mahali ambako wewe umemiss, hujui kwamba nifanye nini sasa hivi hapa, alafu baada ya mwaka mmoja maisha yabadilike. Ndio maana ukitaka kubadilisha maisha yako yajayo, kuna tendo uanze kutenda leo. Ndio maana hata nguvu za Mungu haziingii siku moja. Zinaanza kwa siku moja, lakini hazijai siku moja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha unakwenda kutenda. Na yapi ambayo unatenda ndio haya ambayo hapa tunafanyaje? Nayafundisha hapa kwamba kafanye hivi. Kabla hujaanza omba. Una mpango labda wa kuoa au kuolewa. Kabla hujaingia anza na kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unawezaje au ni tendo gani ambalo nakufungulia kufanikiwa? Naomba tuangalie kitabu kile cha Wakolosai 4. Tendo gani ambalo litakusaidia kufanikiwa kimwili, kiroho na kimaisha? Tendo gani? Naomba nikusomee kitabu kile cha Wakolosai 4 mstari wa 5. Aliyepata anaweza akasoma. Hii hapa Wakolosai 4 mstari wa 5 anasema hivi: enendeni kwa hekima. Mnanisikia? Mnanisikia? Bwana asifiwe. Anasema enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa nini? Wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, chumvi, munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema hivi, enendeni kwa hekima mbele ya walio nje. Kumbe kinachokomboa wakati wako wa baraka ni nini? Hekima. Kinachokomboa mafanikio yako ni hekima. Jamani, ukikosa hekima kwenye familia yako, familia yako itasambaratika. Ukikosa hekima kwenye ndoa yako, ndoa yako inaharibika. Ukikosa hekima kwenye biashara, biashara yako inapotea. Hekima ndio jibu pekee ambalo linakutengenezea wakati wa kufanikiwa. Kosa hekima uone. Kosa hekima uone. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutikie kama tuna nguvu. Bwana asifiwe. Hekima. Wakati Wako wa kufanikiwa utaupata kwa hekima. Ukikosa hekima, jamani, kila kitu utapoteza. Kuna watu ilikuwa mwaka huu wafanye biashara, hawajafanya. Kwa sababu gani? Hawana hekima. Au walifanya tu wakaona kuna shida wakaacha, wakafunga wakaacha. Lakini zipo hekima za kufanya biashara, ziko hekima za familia, ziko hekima za ndoa, zipo hekima za afya. Kwa hiyo jambo la kwanza la kutafuta kwenye maisha, tafuta hekima. Haleluya. Tafuta hekima. Wewe kosa hekima uone, kosa hekima uone. Yaani utaomba sana, sawa? Kweli Mungu atajibu. Hizo baraka haziwezi kukaa kwa sababu hekima hamna. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hekima ndio jambo pekee ambalo linakomboa wakati. Kuna watu walitakiwa wakiwa na miaka 25 au 30 wawe tayari wana haisi daladala mji mzima huu. Wawe tayari washamwaga madaladala hapa. Mpaka leo hata moja mtu hana. Hekima tu, hekima tu. Kuna mtu alitakiwa yani akifikia miaka 30 kama ni bodaboda awe ameshamwaga mji wote huu. Mpaka leo hii mtu hana hata moja. Kuna mwingine naye ilipaswa tunapoongea muda huu hapa awe tayari labda na mashamba mengi au makampuni mengi, si ndio? Nini kimefunga? Hekima. Hekima. Ndio maana kitu ambacho Ibilisi anazuia. Okay, hekima ni kuhukumu, ni kujua kuhukumu. Hekima ni kuhukumu. Ni kujua kuhukumu. Ndio maana Suleimani kitu cha kwanza ambacho aliomba, aliomba hekima. Hekima ni kujua kuingia na kutoka. Na nisikie jamani. Jamani. Hekima ni kujua kuingia na kutoka. Unaweza ukawa kabisa umeajiriwa kwenye kampuni fulani, ukaona hii kampuni nuksi, sio sawa, lakini hao watu wanaweza kukusaidia, inabidi utoke. Kwa nini? Kwa hekima. Na hekima ya Yesu anasema hivi, takeni amani na watu, kwa sababu hujui kesho hao watu wanaweza wakawa msaada kwako. Haleluya. Ujue kuingia na kutoka. Ujue kuingia ni kuanza. Kuna hekima za kuanzisha familia, kuanzisha biashara, kuanzisha kazi, zipo hekima. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, hakuna sehemu ngumu kama kukuza. Narudia. Kuanzisha, narudia. Kuanzisha ni kugumu, lakini ugumu uko kwenye kukuza. Yaani okay, umeanzisha kitu sasa hivi, okay, labda ni biashara. Umeanza leo, sawa eh? Kuanzisha ni kurahisi. Si utaanza kuikuza, kukuza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekujalia umepata mtoto, sio tatizo kumkuza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi naomba nimalizie hii mistari hapa, alafu tuingie kwenye maombi. Hebu tuangalie tu baadhi ya hekima. Leo tuangalie kama hekima tatu hivi au mbili au hata hii moja. Alafu baada hapo tuingie kwenye maombi. Hebu tuangalie hekima ya adui. Tuangalie hekima ya adui. Biblia inazungumza nini kuhusu habari ya adui? Haleluya. Katika maisha haya ambayo tunaishi, kuna wakati unaweza ukawa una maadui. Kuna wakati maadui wanaweza wakaamka kule kazini kwako. Kuna wakati maadui wanaweza au wadui unaweza ukaamka hata ni mtaani kwako. Mtu hujamfanya kitu, hujamkosea mtu, ghafla tu mtu anaanza kujengea uadui. Biblia inasemaje kuhusu habari ya maadui? Adui ni mtu wa namna gani au uadui ni nini? Uadui ni chochote ambacho kina uwezo wa kukuua au ambacho kinakuua. Mimi nikiwa adui yako, ujue kabisa akili yangu, mawazo yangu ni kukuua. Nikiwa adui yako kwenye biashara, ujue akili yangu na mawazo yangu ni kuiua nini? Biashara yako. Kwa hiyo adui akija kwako, jambo la kwanza ni kuua. Je, Biblia inasemaje kuhusu hekima ya adui? Naomba unifungulie kitabu kile cha Luka 6:36. Tuangalie hapo. Hekima ya adui, nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu ambacho kuna mstari miwili, kuna Luka 6 alafu na nyingine. Tuanze na hii.
35.
Luka 6:35, soma kwa sauti
Bali wapendeni adui zenu,
hapo taratibu. Soma kwa koma. Anasema bali wapendeni adui zenu. Mtu ambaye anaua ndoa yako, anamuua mume wako. Huyu mwanamke huyu, simuone hivi, hafai. Huyu ni mbaya. Huyu simuone hivi, ana mdomo, ana hiki, anakuua. Au mtu anaua mume wako. Huyu baba usimuone hivi, ni mwasherati kweli. Mtaa mzima huo amefagia. Wanamuua mtu hapo. Endelea.
tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo,
Kwamba huyu mtu ambaye anakuua, unaambiwa hivi, mtendee mema. Alafu pia fanyaje? Kopesha tena bila nini? Usitegemee malipo. Ehe, na endelea.
na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu.
Ehe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hekima ya kwanza ya Yesu ya kuhusu adui, anasema hivi, wapendeni maadui zenu. Tena kuna mstari anasema hivi, mtu akikupiga shavu hili, sawa, mgeuzie na hili lingine. Bwana asifiwe sana. Mtu akikupiga shavu hili, anasema Yesu, geuzia na hili lingine. Yaani amekupiga hili, sawa, mwambie haya, njoo njoo, piga na hili lingine huko, anapiga. Yaani maana yake ni hivi, mtu labda anamsema mume wako, huyu mume wake huyu, simuone vile, anambia umesahau, kuna na watoto, sema na hawa watoto hapa. Anasema bado, sema na wazazi wake. Yaani huko ndo mgeuzie na lingine. Kwamba mtu anaposema huyu mtu sijui afanye kazi, muongezee, mpeleke kabisa na kule kwenu ili aseme vizuri. Kama mgeuzie lingine. Wangapi hiyo wanaweza? Haleluya. Subutu. Haleluya. Kwamba wapendeni maadui zenu, alafu watendeeni mema, alafu pia wakopesheni, alafu pia msitaki kulipwa. Anaongea Yesu. Lakini Yesu huyu huyu, nisomee tena. Somee tena Luka hiyo 19:27. Tuharakishe.
Tena wale adui zangu,
Soma taratibu.
tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale,
Wale Huu ni Yesu anasema hivi tena, wale adui zangu wasiotaka ni watawale. Endelea.
waleteni hapa niwachinje mbele yangu.
Waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Haleluya. Yaani huyu ni Yesu, kumbuka hii ni kitabu cha Injili ambako ni Yesu. Yesu huyu huyu mmoja anasema hivi, watendeeni mema maadui zenu. Mtu akupiga shavu hili, mgeuzie hili la pili. Lakini anasema hivi, wale maadui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni mwachinje hata shingo mbele yangu. Yesu mmoja. Umeona hekima hiyo? Haleluya. Yaani anasema hivi kwamba hivi kuna mtu ni adui. Sawa eh? Lakini yuko ndani ya Yesu. Anatawaliwa na Mungu. Sawa eh? Alafu kuna mtu mwingine ambaye ni adui ambaye hayupo katika utawala. Okay, mfano. Kuna mtu atakwambia hivi, mfano labda Mama Sesi huyu ana roho mbaya sana. Sawa eh? Anakwambia hivyo. Huyu mama ana roho mbaya sana, hafai. Wewe si haujui. Huyu ambacho anatakiwa afanye, akuonyeshe kila kitu ili aongee vizuri, kwa sababu hajui ukweli. Huyu mtu kuna siku atajua ukweli. Akijua huo ukweli atakuheshimu, atakupenda, atakuwa na wewe. Ila kuna mwingine atajua na ukweli, alafu atakaza shingo, ataendelea. Sasa hawa ambao ndio hawataki utawaliwe, asema kata mleteni mbele yangu, mchinje. Na kuchinja maana yake nini? Ni kukata nini? Kukata mahusiano. Kata. Kaa, yaani ni kukaa mbali. Haleluya.
Amen.
Sio kuua kisu, hapana, sio hiyo. Kwamba ni kukaa mbali. Nanaelewa jamani?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Amen.
Wakati naishi kule Himo, nafikiri mwaka 2017 nafikiri, kuna pasta mmoja alinipakazia ubaya pale Himo. Kuna kata inaitwa Nyawende. Majina ya Kichaga, iko pale Himo pale makaburini pale, nimekaa pale. Yule baba akanipakazia ubaya kwa wachungaji wa pale wote. Wala watumishi wakaanza kunijengea, wakaanza kunichukia, wakanichukia vibaya mno sana huyo mchungaji. Fikiria mtaa wote, kila anayekuangalia akikuona utafikiria ameona jini, utafikiria ameona shetani. Wakasema huyu mtu ni Freemason, haiwezekani anaishi maisha haya. Bwana asifiwe sana. Baada ya mtu kuharibu na kipindi kile kuna mazingira fulani hivi ya kihuduma ambayo nilikuwa nafanya nini zile semina za nje. Nilikuwa niko na mama hapa pamoja na pastor. Kwa hiyo zile semina zilikuwa zina matokeo. Kweli watu wanajaa pale, watu wanafunguliwa, watu wanapona, wanakwenda. Yule mchungaji akapata ile nini? Ile wivu kwamba sasa huyu mtu sasa hapa anaenda, mimi nimekaa hapa muda mrefu. Kwa hiyo akaanza kumtengenezea ile kitu. Mtaa wote ule ulinichukia. Alafu baada ya hapo mtu afanyaje? Akaondoka. Tena akaniambia hivi, hapa Himo nitakuhamisha wewe. Hii Himo nitakuhamisha, utahama hii Himo. Kabisa akaniambia maneno. Nikamwambia sawa, mimi kokote naenda. Baada ya hapo wale wachungaji wakanijengea chuki. Alafu si ameniacha. Nikamwambia mama pamoja na mchungaji kwamba hapa Himo hatuondoki. Hawa watu hao hawajui ukweli. Hawa watu hawatujui. Tutakaa hapa hapa, alafu tuishi maisha ambayo ni open. Kila mtu aone. Kila mtu aone. Basi tukakaa pale karibia miezi 6. Wakaona, wakajionea, wengine kabisa wakaja mpaka na msamaha wakatuomba. Kweli tulikuwa hatujui. Kweli tulikuwa hatujui. Tulifikiria hivi, tulifikiria vile. Hebu fikiria tu jamani. Fikiria tu. Kipindi kile tulikuwa tuna hizi nani, hizi nini maspika haya. Kwa hiyo ilikuwa tunakodisha mahali hivi kwenye dhehebu fulani hivi la kidini, huyo mtu anasali huko. Kwa hiyo anatupa vyombo vile tunafanya injili. Sasa baada ya kuona zile semina zina mtikio, akaamua kufunga sasa vizuri. Alipofunga sasa na jamaa ndo akafanya akazidisha kuna nini kuongea maneno yasiyofaa. Kwa hiyo tukafungiwa kabisa. Tukaomba, tukafunga, tukaomba, Mungu akafanya muujiza wa kupata vyombo hivi. Ndio shida ikaanzia hapo kwamba hawa ni Freemason, wametoa wapi hela? Fikiria mkutano ni saa 8 mchana, wamezuia vyombo leo. Alafu Mungu anafanya muujiza wa fedha siku hiyo hiyo. Na mimi siku hiyo hiyo nikapanda gari nikaja Arusha, tukaenda pale kwenye nini duka la yule nani yule Meru. Tukachukua pale vyombo, tukanunua vyombo haya tukapeleka. Ikawa ni shida. Wametoa wapi hela hawa? Hapana, wana Freemason hawa. Kumbe kuna mtu huko aliweka nadhiri yake tu kwamba Mungu akiniinua kwenye jambo langu hili nitatoa kiasi fulani kwa ajili ya huduma. Sasa yule mtu ndo kajibiwa siku hiyo hiyo. Kajibiwa siku hiyo hiyo. Zikatumwa milioni pale zikaja tukanunua vyombo. Ikawa ndo shida kote kule. Kwa hiyo tukaishi maisha ambayo ni ya open, watu wakaona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wakagundua na kweli kuanzia pale kweli watu wakanikubali. Nikaanza pia na kualikwa kwenye makanisa yao kule kufanya huduma na maombi, mambo yakawa super. Baada ya hapo ndo nikaondoka nikaja huko Arusha. Kwa sababu gani? Walikuwa ni maadui, lakini walikuwa hawajui wanapigana na nani, hawajui wanapigana na nani. Kuna watu wanakujengea uadui lakini hawajui ukweli wa maisha yako. Kuna watu wanakuchukia lakini hawaujui ukweli. Ndio maana hata ukiambiwa kitu chochote kibaya kuhusu mtu fulani, wewe usianze kujenga uadui. Jambo la kwanza, investigate, chunguza kwanza ujue. Haleluya.
Amen.
Mimi ndio maana katika vitu ambavyo huwa sivitaki kwenye maisha yangu, mtu kuniambia huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, sawa, wewe niambie, lakini mimi baada ya hapo nitaingia kazini niangalie, je, wanayozungumza ni ya kweli? Wanazungumza ni ya kweli? Sasa Yesu ameweka wazi kwamba sasa kuna wale ambao watajua ukweli, huyu mtu hana hatia, atumuue tu huyo, kaa naye mbali, stay away. Tena hata salamu hamna kumpa. Habari ya saizi ya kwenda wapi? Habari ya asubuhi Ya kuamkia wapi? Kwa sababu huyu amejua ukweli kwamba huyu mtu ni mwema, alafu bado anazidi kuua. Unaambiwa hivi, hekima kukaa wapi? Mbali. Haleluya. Unafanya biashara yako vizuri, uko na rafiki yako, uko na ndugu yako, sawa? Huyu ndugu anakuwa mdogo mdogo tu, anakuwa tu, anakuwa tu, wewe hujui, sawa? Anakuwa tu, alafu baadaye ukajua huyu mtu ananiua, alafu hakuna baya ambalo nimfanyia. Solution, anaongea Yesu, stay away, kaa mbali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kabisa ukawa una kampuni yako, sawa sawa, eh? Umeajiri watu pale wanafanya kazi, sawa? Unajua fika huyu kuna mmoja huyu ndio anatia shoti kila siku, alafu amejificha tu, wewe hujui. Lakini huyu mtu anatia hasara, wewe hujui. Siku umejua, ondoa. Ondoa, au kwenye nafasi mtoe, weka mwingine pale. Haleluya.
Amen.
Jamani, mojawapo kati ya matatizo ya hii nchi, tuna watu wamepewa nafasi alafu hawana uwezo, si ndio? Jamani, haleluya. Matatizo ya Afrika, tuna viongozi ambao wamepewa nafasi alafu hawana uwezo. Ndio maana Mungu anapinga sana demokrasia, hataki. Kwa sababu gani? Mimi nitakuja hapa, nitakushawishi, si ndio? Nitakufanyia mema kwenye familia yako, kwenye ndoa, si ndio? Ili tu kuna nafasi ambayo nahitaji. Siku nikija kukuomba bana, mama Sesi, bana hebu nipigie kura bana niingie mjengoni pale, utanipigia. Lakini wewe haujui mimi, je, uwezo wangu wa kuongoza upo ninao? Huna. Ndio maana hata nchi yetu hii tunawapiga kura ambao hawajui viongozi wao kama wana uwezo au hawana. Wanavote tu, vote hii mpe, mtoa kura, toa kura. Mpaka vyama hivi vya kisiasa hivi. Kuna watu wanavote kabisa, wanapigia kura chama fulani, lakini uwezo hakuna. Matokeo yake hali ngumu ya maisha. Haleluya. Unajua bana, huyu bana mtoto wa shangazi huyu bwana mtoto wa shemeji huyu bwana, rafiki yangu sana, tumeiva, anaharibu. Anaharibu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninaomba haya ninayofundisha hapa yasiingie hapa yakaenda huku. Haya ninayofundisha hapa ndio maisha yetu huku mtaani. Ndio tunaishi hivyo huko mtaani. Ndio tuko huko mtaani hivyo. Ndio tunaishi hivyo. Ndio maisha ya nyumbani. Tunaishi hivyo hivyo, tunaishi hivyo. Sasa hekima ili ufanikiwe, tafuta vitu vyenye uwezo. Mtu ana rafiki 8, alafu wote hawamsaidii chochote, hawana uwezo. Kaa na watu wenye uwezo. Unajua huyu mtu nikaa naye atanishauri, atanipa mawazo ya kupiga hatua. Kuna wakati mwingine hata ndugu pia, kaa, stay away. Kwa ndugu wengine kazi yao ni kufanya kukurudisha nyuma, stay away, kaa mbali, utarudi nyuma kweli. Alafu wenzako hapa duniani wataishi kama mbinguni, wewe utaishi kama jehanamu, hell. Kama ndio jamani, ameongea Yesu, si ndio? Kwamba ufalme wa mbinguni uje wapi? Duniani. Kwamba tunapaswa kuishi kama mbinguni duniani. Lakini kuna watu dunia hii wanaishi kama wako kuzimu kweli, si ndio? Haleluya. Haleluya. Narudia, kuna watu wanaishi dunia kwa mateso na shida kali kali. Naelewa? Kali. Kuna watu hii dunia wanaishi maisha mabaya, mabovu mno, mabovu sana. Kwa sababu gani? Huyu mtu ameshaambiwa kata hii kingdom, toa ufalme, toa hawa watu, acha, ambatana na watu hawa, asikii. Huyu bwana unajua huyu mdogo wangu huyu. Sawa, lakini kama kweli kabisa kama anakuwa ni sababu ya wewe kuishi maisha mabaya, muache tu kwa amani na maisha yake. Biblia iko wazi, nasema hivi, takeni amani na watu wote, muache kwa amani ya Kristo aendelee kuchongwa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa? Jamani, tuko hapa. Jamani, mimi siko hapa kwamba nahubiri hapa ili sio ndio niwe sio nini mhubiri bora. Hainisaidii. Mimi ambacho kinasaidia kukuona wewe maisha yako yanaenda. Na najua fika vinavyokuzuia ni nini, najua. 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 Najua.
Kinachofanya haupigi hatua, naelewa, siongea hapa nikibahati, najua. Kuna group na watu wanakuzunguka, kuna kamoja pale ukajui. Sasa ukikajua katoe tena kwa amani. Ndio maana hata ukimjua adui yako usiende kugombana, wewe jikatae tu. Lugha ya mtaani, jikatae tu, toka tu, acha. Hivi mnanielewa jamani?
Amina.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Hebu nitolee mfano. Mfano tu. Labda okay. Mfano labda Bill Gates, sawa, Bill Gates, sawa. Hebu angalia cycle ya Bill Gates ya watu wake, angalia ile cycle ya watu ambayo nafikiri kule mbali sana. Kwa Tanzania hapa, kama nani mfano? Hebu nisaidie. Kama nani? Mtu mwenye hela, mfano Mo, angalia cycle ya watu wake, alafu niambie. Lugha ya mtaani, hakuna mbanga pale. Hakuna mjinga pale. Wote yaani kulia huyu anampa mawazo, kushoto anampa idea. Wewe umejaza watu ambao Haleluya.
Amen.
Yaani jamani, angalieni, angalieni mtaona. Mnaelewa jamani? Kuna watu Mungu anakuletea ili uanze kuinuka, unawakataa. Ah, huyu anajisikia sana. Sio kujisikia. Kaa naye huyu, kaa naye huyu ndo anakuokoa huyu. Mtu anakuwa ana idea, ana mawazo. Na okay, ukitaka kujua, sawa eh? Angalia mtu akikupa wazo, sawa, afu kafanya. Ukiona limeenda, huyo mtu shika vizuri. Shika vizuri. Mimi kuna watu nimewashika nyinyi hamjui. Ni siri yangu binafsi. Hawa watu hata wanikoseeje siachi. Haleluya.
Amen.
Narudia. Mimi nina watu ambao nimeshika, kuna muda mwingine wananikosa. Nakasirika. Lakini hawa watu siachi. Kwa sababu najua hawa watu Mungu ndo ameniletea ili niishi kama nini? Kama mbinguni duniani. Mimi siishi maisha ya mateso hayo. Anasema ukweli. Haleluya.
Amen.
Shida ya Tanzania ni moja tu. Mtu akisema haishi mateso, wanaanza kumpiga kwenye picha ya hela. Ana hela kiasi gani huyu? Ana milioni ngapi? Yaani uko stable, wewe huumwi, huna tatizo lolote, kila kitu kimekaa kwa amani, kimetulia pale, kiko kimetulia. Hayo mengine ziada Mungu alete. Pia tunaona pia sawa, lakini amani. Sasa ufalme wa mbinguni sio katika kula na kunywa. Kuna watu wana pesa lakini cheki maisha yao ya ovyo ovyo. Haleluya.
Amen.
Basi ni bora basi hata uwe na hela. Alafu hata basi hata uwe na maisha pia hamna shida. Wewe huna hela, huna chochote, alafu maisha ya ovyo. Kweli. Lakini huyo mtu wa hivyo kwa sababu gani? Tunamwambia hapa ishi hivi, hataki. Hataki. Juzi kuna mama mmoja namwambia hivi, wewe jali familia yako, jali watoto, hajali. Yaani hii dunia hii. Lakini huyu mtu kumbe ana baba yake ndio anamharibia familia yake. Kabisa kabisa anamharibia. Unamwambia wewe mama, angalia watoto wako hawa wanapotea. Angalia mpaka huyu mwingine anaumwa amelazwa, angalia, ona. Muda mwingine masangamoto ya ndoa weka pembeni kwanza, angalia hawa watoto kwanza, alafu wakishakaa fiti muendelee. Mama yule hanielewi, hanielewi. Hanielewi. Choma nauli yangu, namfuata kabisa. Mama wewe angalia mama, mwanao anakufa mama, hanielewi. Kwa nini? Akili yake imeshikwa na nani? Baba yake. Haleluya. Kwa hiyo ana maisha mabovu ya ndoa. Kwa sababu gani? Aliyeambatana naye ni baba. Ndio maana lazima nyinyi muangalie ule kuwa nao nyuma yake kuna nini. Juzi hapa kuna jambo ambalo nilikuwa naliombea. Hilo jambo ni zuri kweli yani. Zuri sana. Wakati naliombea nikaona nyuma yake hilo jambo kuna nyoka weusi. Nikaona hilo jambo nyuma yake kuna nyoka warefu. Warefu alafu weusi wamekaa hapo. Mungu amenionyesha kwamba jambo hilo ukiangalia kimwili nzuri, liko okay, lakini nyuma kuna snake. Kuna nyoka. Haleluya. Kwa hiyo Ukishaona nyoka, kinachofuata ni nini? Miguu yangu niokoe. Miguu niokoe, baruti, spidi, naondoka. Haleluya. Kwa sababu gani? Shetani anajua kabisa, nikikujia kwa sura yangu ya ushetani hutanikubali. Anakujia kwa sura ya Mungu. Mimi ni Bwana Mungu, nimekuja nikuokoe, nikutoe kwenye shida uliyokuwa nayo. Mimi ndio Mungu mwenyewe. Hivyo. Alafu kwenye ndoto kabisa nakujia kama Abraham vile. Yaani nakujia kabisa kama mzee mmoja mwenye heshima. Kumbe sio, kavaa tu sura. Sio. Sasa usiku unalala unaota kwamba huyo jamaa nyuma kuna snake yuko hapo amekaa hapo iko hivi anawinda. Adui. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anatoa hekima kwamba hekima ni hii: penda maadui zako, lakini hao maadui kama hawamtaki Mungu, achana nao. Hao maadui kama wamejua ukweli alafu bado wanaendelea, kama mbali. Yaani mimi na sura moja hivi ya upanga. Nikishajua kwamba sasa hii kitu hii tayari ni hovyo hii, huwaga sura yangu nainyoshaga, yaani sikopeshi, yaani sibahatishagi. Sababu najua mwisho wa siku nitakufa, si ndio? Nitapotea. Mwisho wa siku familia yangu itaenda chini. Mwisho wa siku huduma ita collapse. Watu ambao wako nyuma yangu watapotea. Wewe hapo nyuma yako wako watoto, yuko mume, wote wanakuangalia wewe, alafu unafanya vitu vingine. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Hebu naomba tuangalie hekima ya mwisho. Hekima ya mwisho, alafu tuingie kwenye maombi. Tufungue kitabu kile cha Mathayo 6:33 hadi 34. Soma haraka haraka. 33 hadi 34.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Rudia tena.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ukianzia kule juu anasema angalia ndege wa angani, hawana ghala. Anasema angalia majani haya ni mazuri, hayasokote yakahifadhi. Nyinyi ni zaidi ya hawa ndege. Nyinyi ni zaidi ya haya majani. Lakini hekima ni hii. Tafuteni nini? Ufalme wa Shetani akitaka akuangamize, anaingiza mifumo yake kwenye familia yako au kwenye ndoa au kwenye uchumi. Kuna mifumo ambayo ibilisi huwa anaingiza. Ile mifumo ndiyo ambayo inakuua. Njoo Afrika. Mimi ni mtu mmoja wapo ambaye napingana sana na mambo ya demokrasi kabisa. Yaani mambo ya demokrasia kwangu siyaamini na sitaki hata kuyasikia. Mifumo yote ile ya kura kura ile. Sasa unajua kura zinaangalia watu wengi. Watu wengi wakiwa waovu watamuinua muovu mwenzao. Yule mwema ataachwa. Watu wengi wakiwa hawana uwezo watamuinua yule asiyekuwa na nini? Ndio maana mimi mfumo huu wa demokrasi niko mbali kabisa. Hata pia kwenye makanisa, kuna kanisa moja, baba mmoja mpaka leo hii hanipendi. Kwa sababu gani? Waliniita kwa ajili ya uchaguzi wa wachungaji. Wanapiga kura. Mchungaji hachaguliwi kwa kura hata siku moja. Wanapiga kura, jamani, wangapi mnasema huyu ndo pastor? Hebu tuone vidole kule. Vidole. Wengi wameshinda. Huyu ndio mchungaji. Kweli? Yesu mwenyewe mchungaji hakuchagua hivyo. Yesu aliingia maombi. Aliingia mlimani, akasali, akaomba. Anashuka hivi tayari analisti. Hapa kuna Yohana, kuna Bartolomayo. Jamani, kuanzia leo hawa ndio mitume wenu. Amewatoa wapi? Mungu amemwambia kwamba sikiliza. Hawa wote hapa kuna wa mchongo. Hapo kuna wengine wanataka uchungaji kwa sababu ya maisha tu. Maisha ni magumu, sasa ataishije? Inabidi aingie huko. Mwingine labda kaona unajua nikiwa nafasi ya utumishi nitakuwa labda naheshimika. Mungu aliyajua hayo. Kama Yesu, sikiliza, teremka hapo. Chukua huyu na huyu na huyu. Ndivyo wanavyochaguliwa. Mungu ndiye anayeteua. Nikamwambia jamani, ni hivi, wachungaji, watumishi wa Mungu kwenye kanisa, msichague kwa kura. Watu waingie kwenye maombi.
Kundi la maombi lile likae, liombe, lisali. Haijalishi sawa, kuna watu mmenani mmependekeza. Basi tuwaombee sasa, tuwaombee tuone katika hawa Mungu aseme katika hawa nani anafaa nani hafai. Kama nani yule Matias na Barnaba waliomba, yaani kuna Matias huyu atakiwa awe mtume katika kundi la wale 11. Jamani, hebu tuombe kuhusu Matias. Wakaomba, Mungu akasema okay, mwenyewe huyu aende. Mwingine ni Barnaba. Wakaomba, wakasali kweli yani. Sasa okay, huyu ndio mwenyewe aende. Hata sisi kama Yesu alichagua watu wake wa karibu akaomba, alafu Mungu akampa. Na wewe je? Na wewe ulishawahi kuomba? Mungu anakupa, lakini sasa hawa watu wakija hawaji kwa mtazamo wako, yani hawaji kwa fikra zako. Yaani nisikie nielewe. Mungu akuletea watu kuinua, hawaji kwa fikra zako. Wanakuja kwa fikra za kimungu. Kuna mfano ambao niliwapaga bibi yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Bibi yangu mza baba anaitwa Veronica. Aliniambia siku moja kuna ndugu alikuwa anaomba Mungu amuinue. Katika kuomba Mungu akamwambia hivi, saa 7 mchana siku ya Ijumaa nakuja. Ukweli kabisa siku ya Ijumaa imefika 7 mchana, anakuja bibi mmoja mzee tu, kachafuka na vumbi kuanzia kichwani mpaka kwenye kidole. Anakuja mchafu kweli. Anakuja apiga pale hodi. Acha mimi bana leo na ugeni, nimefagia nje, makochi yangu nimesafisha, usiingie utachafua. Kumbe yule aliyekuja ndio nini? Ndio msaada wake, akamtimua. Kwa sababu gani? Yeye alijua hivi, Mungu akija atakuja hata na ma-VX, atakuja na convoy. Kumbe hakuja kwa jinsi ile. Au mfano mwingine mnaufahamu ule wa mama wa Sarepta. Fikiria tu mtu anatupa moja ya mafuta na konzi moja, kilo moja ya unga. Elia anakuja kwake. Maana mama alikuwa anaomba Mungu niinue katika uchumi na shida, naomba unisaidie. Elia anakuja. Anakuja na fimbo yake. Mama una nini? Yaani hapa na unga konzi moja na kichupa hiki. Sasa sikia, nipikie nile nishibe. Unajua hii ndio imebakia hii nile na wanangu, alafu tupa. Sikiliza, nipikie. Nipikie mimi nile kwanza. Akatii, akaenda. Asiketi. Haleluya. Basi naomba tuingie kwenye maombi sasa kwa muda huu wa dakika hizi 10. Tuombe Mungu atupe hekima, lakini pia Mungu atupe wakati. Mungu akutengenezee wakati wa kubarikiwa, akuonyeshe matendo ya kufanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akuonyeshe matendo utakayofanya ili yakutengenezee wakati wa baraka, wakati wa kuinuka. Unahitaji matendo. Unahitaji matendo. Hata Biblia inasema kabisa kwamba imani pasipo matendo ifanyaje nini? Kufa. Imani lazima iwe na matendo. Kwa hiyo kama hautaki action, maana yake hata maombi unayofanya hayawezi kujibiwa. Naomba tusimame. Sogea mbele za Mungu. Mungu akupe hekima, omba hekima muda huu tunapoongea hapa. Funga macho yako vizuri, omba ukimaanisha Mungu akupe hekima, akupe hekima katika familia, katika ndoa, katika biashara, katika uchumi, katika afya. Mungu akupe hekima. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako jioni nyingine hii. Asante Yesu kwa wema wako na ukuu wako. Bwana Yesu, asante kwa uweza wako, mfalme wa amani. Bwana Yesu, ninaomba hekima yako ikajae ndani yetu, ikajae ndani yangu, ikajae kwenye familia yangu, ikajae katika madhabahu hii, kwa viongozi wote wa huduma ya Kristo. Bwana Yesu, naomba hekima yako ikajae ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya ujinga ambao shetani anaupandikiza ndani yetu na uondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya ujinga unaowekwa na ibilisi, kila aina ya upumbavu unaowekwa na shetani, ninauondoa kwetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninauondoa kwangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ujinga katika utumishi ninauondoa kwa damu ya Yesu. Ujinga katika familia, katika ndoa, katika afya, katika uchumi ninauondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba hekima yako sasa. Endelea kuomba, omba hekima. Baba, naomba hekima. Ninaomba hekima Yesu. Ninaomba hekima, ninaomba hekima, ninaomba hekima Yesu. Ninaomba hekima.
Naomba hekima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu tuombe wakati, tuombe wakati, Mungu akupe wakati, kwa maana kwamba Mungu akupe tendo ambalo utalifanya ili kujengea wakati wa kubarikiwa, wakati wa baraka. Bwana Yesu, ninaomba, naomba, naomba, naomba Yesu. Naomba Bwana Yesu ukaonekane kwa ajili yetu, ukaonekane kwa ajili ya maisha yangu, ukaonekane kwa ajili ya madhabahu hii, ukaonekane kwa ajili ya kila mmoja katika jina lako Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaukomboa wakati, ninaukomboa wakati, wakati wa maisha yetu, ninakomboa, ninakomboa wakati wetu, wakati wa kuinuka, wakati wa baraka, ninakomboa, nakomboa, nakomboa, ninakomboa, nakomboa, nakomboa wakati wa kubarikiwa, wakati wa kufanikiwa kwenye madhabahu hii. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya wakati wa huyu mama, wa huyu kijana, wa huyu mtoto, wa huyu dada, wa huyu baba. Yesu, naomba, naomba, naomba Yesu, komboa wakati, komboa wakati wetu, maana muda mwingine shetani hufunga wakati wetu, hufunga wakati kwenye matendo. Ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakataa,